Kongamano hili ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amekuwa akisisitiza Watanzania kujikita katika kufahamu historia yetu. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo hilo, ambapo tayari Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na sisi tunaendelea kukamilisha mitaala na vitabu vya masomo ya historia ya Tanzania. Kongamano hili ni sehemu ya kupata maarifa na shuhuda za Watanzania wenzetu walioshiriki katika harakati za kulikomboa bara la Afrika. Kongamano hili lipo huru kwa kila mwananchi kushiriki, ambapo kutakuwa na makundi ya aina zote. Watakuwepo wazee wetu, vijana, wanafunzi wa ngazi zote na wazee wetu walioshiriki katika harakati za ukombozi. Pia kutakuwa na watoa mada ambao watajikita katika kuhabarisha umma wa Tanzania mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika, ili historia hii tukufu ya nchi yetu iishi katika maisha yetu ya kila siku na izae uzalendo, umoja, utu na utaifa kwa lengo la kuendelea kulijenga taifa letu kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Tunashirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wao ndio lead katika hili, lakini mtaala hii itatambua historia na mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wenzetu upande wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wanalisimamia kwa kasi, na sisi tunawapa ushirikiano wa karibu ili mitaala hiyo itakapokamilika basi hata historia ya mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika iwe ni sehemu ya elimu ambayo vijana wetu mashuleni wataipata. Kuhusu kongamano hilo ulilouliza la kushirikisha wazee wa kongwe walioshiriki katika ukombozi, ni swala ambalo tumelizingatia. Kwa hiyo kongamano litazingatia hilo na watakuwepo katika kutoa mada na ushuhuda mbalimbali juu ya harakati ambazo Tanzania ilipitia katika kusaidia nchi nyingine kupata uhuru. Na kama nilivyosema, dhamira na lengo la kongamano hili ni kuibua mjadala wa historia na mchango wa nchi yetu katika kulikomboa bara la Afrika, lakini sehemu ya mkakati wa serikali wa kufundisha elimu ya historia katika mashuleni kizazi cha sasa na kijacho, ili kama taifa tujue tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Mheshimiwa Rais ameshatoa njia na mwelekeo kwamba somo la historia lazima tulipe kipaumbele mashuleni. Hii ni sehemu ya ubunifu wa kuhabarisha wanafunzi wetu pamoja na umma juu ya historia na nchi yetu inao utajiri mkubwa sana wa historia na mchango mkubwa ambao tumetoa kwenye bara la Afrika. Kwa namna ya kuwafikishia Watanzania habari na elimu hii, kuna namna mbalimbali za kufikisha hili na kongamano ni namna mojawapo. Kwa tumeandaa kongamano hili ikiwa ni sehemu ya ubunifu wa kufikisha elimu kwa Watanzania wakiwemo wanavyuo, wanafunzi na kuwashirikisha wale wakongwe wazee wetu ambao walishiriki katika hizo harakati.